Kutoka na kwenda kueneza habari njema. Ndio maana wakati ule Yesu anawatuma wanafunzi, anawaambia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Alikuwa ana uhakika ya kwamba ndani mwao wamepokea roho ya ujasiri, na hiyo roho ya ujasiri ndiyo ambayo itawafanya watoke mahali walipo waende Yerusalemu, watoke mahali walipo waende Samaria, watoke mahali walipo waende Uyahudi, huko kote, hata katika nchi hizo zote wafike, kwa sababu ya roho ya ujasiri walionayo, wakaihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuumbiwa roho ya woga, hatukuumbiwa roho ya unyonge. Ndani mwetu tangu asili tumepewa roho ya ujasiri, na kwa roho hii kila mmoja aifanye kazi ya Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, kwa asili mwanadamu alikuwa mwenye haki. Kwa asili mwanadamu alikuwa mwenye haki. Zaburi 11:5-7. Kabla dhambi haijaingia ulimwenguni, kabla ya anguko, Adamu alikuwa ni mwenye haki. Hawa alikuwa mwenye haki. Kwa huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu tangu asili, asili yake ni kuishi katika haki. Alikuwa ni mwenye haki. Lakini dhambi iliyoingia ulimwenguni, anguko lililotokea, tunaona ile haki ya huyu mwanadamu haikuonekana tena. Anguko lililotokea haikuonekana haki tena. Mwanadamu huyu hakuonekana kuwa mwenye haki tena, akaonekana ni mwenye dhambi. Mungu aliyotazama ulimwengu akaona mwanadamu huyu amepoteza ile asili yake ya kuishi katika haki, ya kuishi katika sifa hii ya mwenye haki. Mungu akaona amtume mwanaye Kristo Yesu aje kwetu kwa lengo la kwamba huyu ambaye alikuwa mwenye haki na leo haonekani kuwa mwenye haki arejee katika asili yake ya kuitwa mtu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu ametufia leo, lengo anataka turejee kwenye asili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana mtu ambaye amempokea Kristo Yesu halafu bado anaendelea kuishi kwenye hali ya anguko na si hali ya asili yake, inachanganya hata watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amemtuma Yesu ili Yesu aje ulimwenguni na kila amwaminie Yesu aondolewe katika hiyo hali ya anguko, aondolewe katika hiyo hali ya kukosa utakatifu, ya kukosa ukamilifu, hiyo hali ya uharibifu, arejeshwe katika ile hali ya asili ambayo tangu mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi na wewe, Mungu ametukusudia tuendelee kuwa wenye haki, tuendelee kuwa wakamilifu, tuendelee kuwa watakatifu. Mungu ndivyo amekusudia hivyo, na ndio maana Yesu amekuja kwa lengo la kuturejesha kwenye asili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 11:5-7.
11:5-7.
Ndiyo.
Biblia inasema, Bwana humjaribu mwenye haki,
Bwana humjaribu mwenye haki,
bali nafsi yake humchukia asiye haki.
bali nafsi yake humchukia asiye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tunasoma Biblia. Yaani wakati ule Adamu na Hawa, au wakati ule anguko halijatokea, tunaona ya kwamba Mungu alimhesabu Adamu kuwa ni mwenye nini? Wakati Adamu anaendelea kuishi chini ya jua, anguko halijatokea, kuna mahali popote tunamwona Mungu amemwadhibu Adamu? Biblia inasema ya kwamba kumbe Mungu tunaona ghadhabu yake inakwenda kwa wale wasio nini? Wasio haki. Tunaona Adamu anakosea alama, anaacha kutii maagizo, anapoteza ile asili yake. Alikuwa mwenye haki, anapoteza asili yake. Tunaona kinatokea nini? Ndiko tunaona Mungu anatamka maneno ya laana kwake. Anamwambia Hawa, mwanamke atazaa kwa nini? Kwa uchungu. Alafu mwanaume atakula kwa nini? Kwa jasho. Haya yote yametokea baada ya nini? Ya anguko. Yametamkwa baada ya hawa watu kupoteza hii sifa ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu mpango wake hadi leo ni kutaka kumrejesha mwanadamu kwenye hii asili ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Yesu ni mwenye haki, akiingia ndani ya mtu, yani mtu akimpokea Yesu, kwa sababu Yesu ni mwenye haki, Yesu mwenyewe atamfanya huyo mtu kuwa mwenye haki na atamfanya huyo mtu kuishi kwenye matendo ya haki. Unanielewa? Ikiwa mwanadamu amemwamini Kristo Yesu, Biblia inasema, Yesu anasema kwa neno lake katika Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu, Yesu anasema atafanyaje? Ataingia ndani mwake. Halafu kuna tukio pale anasema atakula pamoja naye, naye huyo mtu atakula pamoja na nani? Na Yesu. Maana Yesu atafanya